Kikosi hiki cha Tanzania Prisons eneo la kati, na ni Michael Ismail ambaye atakuwa akicheza kulia langoni akiwa ni Jeremia Kisubi. Hakuna mabadiliko kutoka kwenye kikosi kilichopita, na hawa ni Tanzania Prisons wenyewe ambao mchezo wa kwanza kucheza nyumbani walikuwa kwenye wakati mzuri. Azam FC ambao leo wametoka kwenye ule mfumo wa watatu watano wa wawili, na mwalimu amerejea kwenye mfumo ule ule wa kawaida wa kucheza wakiwa na mlinda mlango Robert Mapigano Kisu, mchezo wa nne akianza Wadada Nicolaus, na mabadiliko kutoka mchezo uliopita ni kwa Abdallah Khairi Sebo na Yakub Mohamed, ambako Oscar Masai leo anakosekana kwenye kikosi akianza Bruce Kangwa, Tigere Neva Ali Niyonzima na Salum Abubakar Shua Boy kwenye eneo la kiungo. Mwalimu Mayanga Salum anafahamu kibarua kizito ambacho kiko mbele yake. Kikosi hiki cha Aristica Cioaba kikijitupa uwanjani kumenyana na wanakoma kumwanya. Khairi Sebo na Never Tigere wote wapo, Vedastus Mwihambi na Jumanne Fadhili wakiwa ni wafungaji wa mchezo huo wa mwisho, wote wapo kwenye kikosi. Dakika 45 kipindi cha kwanza Vodacom Premier League raundi ya 4, kumbukumbu ya Nelson Mandela, Sumbawanga, Tanzania. Juu Nicolaus Wadada fika kwenye miguu Benjamin Asukile, ni foul, wenzie wamesimama. Jaribio la kwanza alikwama Rudin Chona namna hii, hasa kwenye finishing. Never Tigere, Abdallah Khairi Sebo ameingilia kati, manusura akumbushe kile ambacho alikifanya mchezo uliopita na Prison kwa msimu uliomalizika. Never Tigere fanya setup ambayo Abdallah Khairi Sebo alipishana nayo sekunde chache tu. Kama mpira ungetua vizuri pengine ungekuwa kimiani, lakini hesabu zikaenda ndivyo sivyo, amekwenda na akiuondosha. Salum Abubakar naye mpira wake umepaa, bafunika bafunua, wakazima mashabiki wa Azam FC ambao wametoka Dar es Salaam kuja kuiunga mkono. Ilipo timu wenyewe wapo heka heka zao uwanjani, lazima tu utajua kwamba kuna sehemu wapo furukuta mchezo. Mbeya City imepenya mbele aliko Ayub Lianga mbele ya Jeremia Kisubi. Ayub Lianga imemfanya shindwe kufua dafu. Pengine touch ya kwanza ingekuwa ni nzuri zaidi kama ambavyo alidhamiria, lakini copy touch ya mapenzi. Jumanne Fadhili, mpira umepishwa na Kasim Mdoa. Yakub amepishana nao tena Kasim. Tanzania Prisons karibu sana na lango la Azam FC. Utulivu nafsi wa Bruce Kangwa, maeneo nyatu nyatu. Yakub zima aliko Gaspar Samuel Mwaipasi upasia nje kabisa ya mchezo. Ni kasi ya kuwafanya wanyanyue macho lamba lamba kutoka Dar es Salaam Chamazi, wengi kwa kijihami naye kwa aina ya mipira ambayo anaitupa ndani ya eneo la hatari. Salum Kimenya ameumenya sana Salum Kimenya na uzoefu ligi kuu. Lambert Sabianka kwa Gaspar ametolewa kwenye reli na Nicolas Wadada na uzoefu ligi kuu. Lambert Sabianka kwa Gaspar ametolewa kwenye reli na Nicolas Wadada. Faida ni ya Azam FC. Mohamed Mkopi nyosha mguu pasi na mafanikio yoyote, si kulenga lango, shughuli tena si shughuli. Mohamed Mkopi naye na jaribio la mwisho kwake mpaka hivi sasa kwenye dakika ya 31, ndiye ambaye anakwenda kupumzika na nafasi yake ni Mudathir Yahya Abbas. Kazi yake amekamilisha. Bruce Kangwa iko Daniel Jodi, pasi nzuri aliko Prince Dube. Prince Dube amemjaribu Jeremia Kisubi, kona patikana, kosa moja bao 100. Fanya hesabu kali kwa chini, naye amekumbana na majeraha. Mashabiki wa Tanzania Prisons nje na kashikashi za hapa pale, mapigano naye akiweka jambo sawa. Hii ni save ambayo aliifanya ya hatari zaidi kutoka kwa Kasim Mdoe, pasi macho kuona ya Kimenya Salum, kamzidi maarifa ya Kub Kasim kabla ya Bruce Kangwa kuja kuweka hali kuwa msawazo. Trick shot fanya Kasim Mdoe ilimpa wepesi wa kusogea zaidi na kuangalia Kimenya Salum mbele ya David Mapigano. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Tanzania Prisons. Haya nayo ni ya lazima. Salum Kimenya, kashikashi ambayo amekutana nayo inamshinda kufanya aende.
Na mchezo na nafasi yake inachukuliwa na Jeremia Ngunda anayetaka karibu mno. Jeremia Juma na mapigano amepishana naye sentimita chache akifanya save ambayo kwa kona ambayo ina matunda. Ayub El Tigre Never Tigere, kona yake imeenda ndani. Ayub Lyanga ameucheza kwenye touchline. Benjamin Asukile Bianca. Kasim Mdoe mbele ya Nicolaus Wadada. Kasim ameipata njia. Kasim Mdoe, touch nzuri ya mapigano. Robert David kwenye lango la David Kisu, mapigano akajinyosha akifaidika na umbo lake. Nafasi ya Azam FC, tuone kama anaweza kuibadilisha kuwa counter attack. Ayub Lyanga, kasi nzuri ambayo ameifanya. Inyongwa kona ndani, amekataa Jeremia Kisubi. Never Tigere, kona zinaenda lakini ni chip shots. Dakika 45 zimekamilika na tatu za nyongeza kwa mujibu wa mwamuzi. Ameshuhudia dakika 45 konki sawasawa, shughuli ikitawaliwa na ufundi lakini pia nguvu zaidi ikitumika. Kisubi Jeremia kwa upande wake akipambana na kufanya uokozi wa majaribio kadha wa kadha ambayo amefanyika na Azam FC. Kandanda ni mtifuano kwa dakika 45. Hivi ndivyo ambavyo tunazianza upya. Karibu tena Nelson Mandela, Rukwa, Tanzania. Tanzania Prisons, Jumane El Fadhili kwenye ndani, cross nzuri sana imechezwa ndani, Jeremia Juma kwenye mikono ya mapigano, lazimisha cross kwenda ndani, Mohamed Mkopi, Nicolaus Wadada ukishafika kwa wakati. Lambert Sabiyanka amefanyika foul karibu na D, nimeni kuona Nicolaus Wadada ameucheza vizuri sana. Mudathir Yahya Abbas tumia ugali wake kumdhibiti Lambert Sabiyanka, mbuzi akaitafsiri ni foul. Jeremia na nafasi ya Tanzania Prisons. Kati mabadiliko mengine, Ezekia Mwashilindi kwa upande wa Tanzania Prisons akiingia kuchukua nafasi ya Gaspar Samuel. Mabadiliko yanafanyika ni mara mbili. Idi Naldo anaingia na Chola Obrey Chirwa na ni Daniel Jodi na El Tigre Never Tigere ambao wanaenda kupumzika baada ya kazi nzito takriban dakika 62. Kasim Doe ni Kasim mbele ya walinzi watatu wa Azam FC afanikiwa kuingia kwenye box. Kasim Naldo na kona imefika ndani kwenye eneo hatari alikosimama Abdallah Heri Sebo. Kuitaka radhi Mudathir, pasi nzuri aliko Idi Naldo, tembeza kikoi kwa Michael Ismail. Naldo mwaga Sotojo ndani, amelikataa Jumane Kazi Alfadhil. Wanaonekana kwamba na wao Azam FC pressure ni kubwa ambayo ameendelea kuiweka kwenye lango la Tanzania Prisons, kama si kuweka mguu. Mcheza Naldo kisha njiani safari. Ramadhan Severin Ibata anaingia kuchukua nafasi ya Kasim Mdoe mpaka wakati ambako mwalimu amehisi Mudathir Yahya Abbas cheza vizuri. Kisubi Jeremia bado Idi Naldo
Number 5, Fernando, number 5. Hide the kick, you give. Lados, you give that goal, come on. Here.
Wadada na Ayub Lyanga, safari ameipata mbele ya Benjamin Asukile, amefanyika foul kwa nahodha wa Tanzania Prisons. Hakuwa na namna nyingine yoyote ya kumdhibiti Ayub Lyanga ambaye tayari alishamzidi maarifa, akacheza na jezi. Chaguzi itakuwa ni wapi? Nicolaus Wadada amekataa. Michael Ismail, Ramadhani Ibata, haraka Nicolaus Wadada na Salum Abubakar. Imeanza tena Azam FC, lazimisha cross, Chola Obrey Chirwa, pasi ya kisigino Yalikuwa ni mazuri, lakini mwendo haukupatikana. Ikiwa zimesalia Nyongwa kona, kwanza ni Jeremia Kisubi, Mudathir Yahya Abbas au mguu wa kushoto wowote vile ule unakwenda. Vedastus Mwihambi alikutana na shughuli, pana shaka Idi Naldo, watano dhidi ya watano. Lambert Sabianka amenyosha mguu, what a save! Bado wako kwenye eneo la hatari. Mob Kopi na Jeremia Juma. Mudathir Yahya Abbas amegawa foul nje kidogo ya 18 kwenda kufanya face off. Mwamuzi ameweka foul. Nasser Idris Faza pamoja na viongozi wengine wa Azam FC, pia afisa ni Jeremia Juma au ni Mom Kopi. Jeremia amekwenda na maji. Lambert Sabianka, Lambert, mambo si mambo, hali imekuwa si. Ayub Lianga aliko Idi Naldo, mpira wa kona amepata kwenye eneo lao. Naldo na set up chini, Salum Abubakar nje ya mipango. Kona nyingine amepata Azam FC. Idi Naldo cross left, Ayub Lianga umefika aliko Yakub Mohamed Prince Dube, bado uko mchezoni, eneo la hatari ameucheza Abdallah Heri Sebo. Naldo tena na cross nyingine. Habari za jioni Rukwa. Prince Dube Mpumelelo ni yule yule, si muumini bali ni yule kinara wa magoli kwenye kikosi cha Azam FC. Jioni imekuwa jioni murua, jioni imekuwa jioni ya chai tangawizi. Bao la tatu la msimu, eneo lenye baridi kali. Viongozi wa Azam FC, hapana shaka gagaziko limetoka sasa. Idi Naldo mwe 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 Naldo mwe, cross majanga ambayo ameichonga kwa Prince Dube inadhihirisha kwa nini alikuwa akikabwa na mmoja na mwingine alikuwa akiangalia kivuli, na hatimaye jambo limekamilika, si kwao nje ya uwanja, bali pia wanaume 11 ambao wamepambana. Tanzania Prisons ikiwa ni wapinzani kweli. Dastus Mihambi David, dakika 90, alama tatu zingine kwa Azam FC, still unbeaten kwa msimu huu na bado si miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu nyavu zao kutikiswa kwenye michezo minne. Tayari wameshafunga magoli matano mpaka hivi sasa bila kuruhusu wavu kutikiswa, na ni huyu ambaye ni nyota wa mchezo na ni huyu ambaye ni kinara ufungaji kwa Azam FC, miongoni mwa vinara pia wa ligi kuu, akiwa tayari ana magoli matatu kibindoni. Moja kwa moja katika uwanja huu wa Sokoine wa Nelson Mandela ni full time, Tanzania Prisons bila, Azam FC moja kwa heri.